Biblia inatuambia mtu anapopitia magumu au unapopitia changamoto, inatakiwa ujiulize, ni kwa nini napitia haya magumu? Unapopitia changamoto kwenye maisha yako lazima ujiulize. Mwanadamu wa kawaida ambaye yuko sawa kichwani, akili yake iko sawa, lazima ujiulize, kwa nini napitia haya magumu? Kwa nini napitia hizi changamoto? Kwa nini nimekataliwa? Kwa nini nimefukuzwa kazi? Kwa nini mimi sipendwi? Kwa nini mimi sikubaliki? Lazima ujiulize kwanza, kwa nini? Are we together? Lakini kwa nini yako isiwe bezi kwako wewe mwenyewe. Kwa nini kwa Mungu wako? Are we together? Kwa sababu wewe peke yako hauna majibu ya kujipatia, ila yupo Mungu anayetoa majibu kwa kila swali ambalo mwanadamu amekosa majibu. Sasa jua wewe una majibu mangapi unahitaji kwenye maisha yako. Nikwambie, Mungu anayo majibu ya kutosha kwa ajili ya swali lako ulilokuwa nalo. Mungu hachoki na wala hakeleki wewe kwenda kumuuliza maswali. Ndio maana Jumapili ya leo, asubuhi ya leo, nakwambia unao muda mzuri sana wa kumuuliza Mungu wako maswali ya kwa nini. Are we together? Hakuna sehemu sahihi ya wewe kupeleka kwa nini yako kama sio kwa Mwenyezi Mungu. Asilimia kubwa watu wengi tunafeli kwenye maisha, tunashindwa kusonga mbele kwa sababu kwa nini zetu kuna mahali tunazipeleka ambapo sio sahihi. Sio kama tunaelewana? Kuna mahali unaipeleka hiyo kwa nini sio sahihi, kwa sababu ukimpelekea mwanadamu kwa nini yako, yeye mwenyewe ana kwa nini zake zaidi ya 1000 ambazo amezikosea majibu. Sasa hutaki kumpelekea mwanadamu kwa nini yako kwa sababu hatakupa jibu. Mungu ndo ana uwezo wa kukupatia wewe jibu. Kwa nini yako ielekeze kwa Mungu. Muulize Mungu kwa nini yako. Na kwa nini ikienda kwa Mungu lazima irudi kwa majibu makubwa na makubwa na makubwa. Lakini ukipeleka kwa nini yako kwa mwanadamu, itakuletea kwa nini nyingine 10,000 kwenye maisha yako. Maana yake atakuongezea mzigo tu. Ndio maana Mungu anasema leteni mizigo yote iliyowalemea kwangu mimi, kwa sababu ninao uwezo wa kuwatua. Ukimpelekea mwanadamu mzigo wako wote, hautorudi na ule mzigo wako wa kwanza, utarudi na mizigo mingine, mafurushi mengine zaidi ya yale uliyompelekea. Kwa sababu kila mwanadamu ana matatizo yake na mizigo yake ambaye anatafuta sehemu ya kwenda kuitua lakini amekosa. Kwa hiyo mwanadamu faraja yake ni kumuona mtu mwingine anateseka kama yeye. Kwa hiyo atakufariji hali ya kuwa akiendelea kukupandikiza kile kibaya ambacho ulikuja nacho. Lakini ukienda kwa Mungu na ubaya, utarudi na uzuri. Ukienda kwa Mungu na machozi, utarudi na furaha. Kwa Mungu kuna majibu ya kila swali ambalo unalitaka.